Muda mfupi baada ya klabu ya Yanga kutangaza kumfuta kazi kocha wake mkuu Luc Eymael raia wa Ubelgiji, shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF lenyewe limesema litamchukulia hatua za kinidhamu kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael kwa kumfikisha katika vyombo husika kutokana na matamshi ya kibaguzi aliyoyatoa kwa mashabiki wa timu hiyo. Vilevile TFF itawasilisha taarifa za Eymael kwa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA kuhusu kauli hizo za kibaguzi linalo limchukulia hatua, kwa vile kocha huyo bado anaweza kufanya vitendo hivyo katika nchi nyingine. Mwaka jana FIFA ilifanyia marekebisho kanuni zake za kinidhamu na kuongeza adhabu kwa wanaofanya vitendo vya kibaguzi kwa vile ni ukiukaji mkubwa wa haki za msingi za binadamu. Kwa mujibu wa ibara ya 4 ya katiba ya FIFA, vitendo vya kibaguzi vya aina yoyote ile haviruhusiwi katika mpira wa miguu. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Julai 27, 2020. Hii ni Uhondo TV na mimi naitwa Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV.